Mkurugenzi wa NHIF Bernard Konga akitoa ufafanuzi juu ya masuala ya mfuko wa taifa wa bima ya afya amebaini viashiria vya udanganyifu na kuchukua hatua ya kusitisha mikataba takriban 48 na watoa huduma ambao walifanya biashara yao katika hali ya ujanja ujanja, ambapo mbali na watoa huduma hao wamefanikiwa kuwachukulia hatua mbalimbali watumishi wa sekta ya afya 139 huku wanachama 1197 nao wamechukuliwa hatua. Hayo ameyasema leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Kama wote ambavyo tunafahamu, mifuko ya bima afya kote ndani na nje ya nchi, duniani kote, inakumbana na vitu vya udanganyifu, sababu bima ndani yake kuna biashara. Kuna mtu amefungua kituo cha kutolea huduma ili apate biashara. Kwa hiyo kunakuwa na viashiria vya udanganyifu. Kwa hiyo uhakiki pia ni namna mojawapo ya kupambana na udanganyifu. Kama mfuko, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeweka nguvu kubwa sana kwenye kupambana na udanganyifu. Mathalan, katika kipindi hiki tumeweza kusitisha mikataba takriban 48 na watoa huduma ambao walifanya biashara yao katika hali ya ujanja ujanja na kuleta udanganyifu kwa namna moja au nyingine. Lakini mbali ya watoa huduma wenyewe, tumeenda kwa wataalamu wenyewe, kwa maana watumishi wa sekta ya afya kama 139 ambao tumewachukulia hatua mbalimbali kulingana na sheria na miongozo ya nchi. Lakini pia wanachama wenyewe ambao tulibaini kwenye taratibu zetu za kawaida takriban 1197 tumewachukulia hatua mbalimbali ikiwemo kusitisha matumizi ya kadi zao, kuwataka walipie gharama, lakini pia kuwaripoti kwenye mamlaka mbalimbali za uchunguzi. Sasa uhakiki tunaofanya sasa hivi bado nao ni sehemu ya mbinu mojawapo ya kupambana na huo udanganyifu ambao siku za nyuma umeshatuletea matunda ambayo nimeyasema. Kwa hiyo tangu tarehe 1 mwezi Juni tuliamua kukaa kwenye vituo vya kutolea huduma. Tuliamua kuchagua baadhi ya mikoa. Mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Arusha, Kilimanjaro na Dodoma. Na tukaamua kufanya aina ya pili ya uhakiki, ule ambao mwanachama akifika kwenye kituo, sasa ndio sisi jukumu letu la kumhakiki, je, ni yeye mwenyewe? Je, ana michango? Je, anastahili kupata huduma? Basi akishapita kwenye hilo tunamruhusu anakwenda. Kwa kweli ni zoezi ambalo tumelifanya kwa umakini sana kuhakikisha kwamba wanachama wapate usumbufu, na katika hatua hii ni washukuru sana watoa huduma katika mikoa hii wote wa serikali pamoja na binafsi na mashirika ya dini, wametupa ushirikiano mzuri sana. Kwa katika kipindi hiki cha mwezi mmoja ambacho tumefanya zoezi hili, tumebaini mengi, mengine tulikuwa tunayafahamu na tunachukulia hatua, lakini baada ya kukaa kwenye vituo tumeyabaini mengi kwa ukubwa wake, na kwa kifupi nitaelezea hayo ambayo tumeyabaini. Eneo la kwanza ambalo tumebaini ni matumizi mabaya ya kadi kwa baadhi ya wanachama. Na hapo anachokifanya baadhi ya wanachama wetu, anampa kadi mtu ambaye sio mwanachama, na huyu mtu anakwenda kupata matibabu, na kwa bahati nzuri au mbaya, mtoa huduma naye anaipokea ile kadi. Sasa sijui anakuwa ameteleza au la, hilo ndo najaribu kulifuatilia kwa kina. Anaruhusu yule mwanachama ambaye si mwanachama kupata kadi, kupata matibabu. Kwa hiyo tumebaini hilo, na mara moja tulikuwa tukiona mwanachama anakuja, mtu ambaye sio mwanachama anakuja na kadi ya mwanachama, sio yeye. Moja kwa moja tunainyang'anya ile kadi, kwa sababu ni kama kadi yetu mwanachama ameibiwa. Kwa hiyo tunairudisha na kumtaka mwanachama aje ofisini kuweza kuzungumza naye kujua je, hii kadi aliibiwa au aliitoa. Kwa hiyo katika hili nitoe rai kwa wanachama kuhakikisha atunza vizuri kadi yako, isiingie kwenye mikono ambayo si salama kwa kuibiwa, au usije kujikuta unampa mtu ambaye si mwanachama akapate matibabu, sababu hicho ni kinyume cha taratibu na sheria iko wazi juu ya hatua tunazopaswa kuchukua against mwanachama huyu ambaye anakuwa amefanya hivyo. Kwa hiyo mwanachama anampa mtu asiye mwanachama, anakuja kituoni kupata matibabu, swala ambalo halikubaliki, ni kinyume cha taratibu, na hilo tumelikataa. Lakini jingine ambalo tumebaini, kuna baadhi ya wanachama wameacha kadi zao vituoni. Sasa kwa kujua au kwa kutokujua, sisi tunasema ukitembea na ile kadi, kadi ni daktari, kadi ni dawa, kadi ni vipimo. Kwa hiyo tunatamani mwanachama wetu muda wote atembee na kadi yake, asiache kwenye kituo. Kwa hiyo tumekuta takriban kadi 2490 katika hii mikoa zikiwa zimekaa vituoni. Bado tunachunguza ni kwa nini hizi kadi zimebaki vituoni. Je, ni mtoa huduma amemtaka huyu bwana aache kadi ili baadaye atengeneze dai?
Au je, ni mwanachama amesahau? Kwa hilo tumelibaini. Na hapa hapa pia nitoe rai kwamba mwanachama, hakikisha unapo sign mwisho kama umemaliza matibabu yako, rudishiwa kadi yako, itunze vizuri. Kwa watoa huduma niombe sana, pale ambapo kadi ya mwanachama imesahaulika kituoni, ni jukumu lako kututaarifu sisi kama mfuko, ili sisi tuje tuzichukue zile kadi, tuwatafutie wanachama wetu na tuweze kuwarudishia kadi zao. Lakini la tatu tulilobaini, baadhi ya wanachama wanatoa fotokopi, wanadurufu kadi zetu. Sasa hatujui ni katika namna nzuri ya kutunza zile kadi tulizowapa au la. Wanadurufu, wanakwenda na fotokopi kwenye kituo. Hilo haliruhusiwi. Kadi tuliyokupatia mwanachama ndiyo kitambulisho chako cha kwenda nacho kupata matibabu. Kwa nitoe rai kwa wanachama, tafadhali hakikisha unatembea na kadi yako muda wote unapoenda kwenda kupata huduma. Swala la kutuma kadi kwenye WhatsApp unampa mtoa huduma, hilo halikubaliki, na tukiwa vituoni tumeliona na tumezuia. Lakini eneo jingine ambalo tumebaini ni baadhi ya watoa huduma kutofuata taratibu za kuhakiki wanachama. Sasa hii inapelekea kwamba ndio wale ambao mtu sio mwanachama sasa anapata huduma, au mtu asiyestahili anapata huduma. Kwa nitoe rai tena kwa watoa huduma, tafadhali tuzingatie zile taratibu ili kuepusha usumbufu wote unaoweza kujitokeza. Lakini pia tumebaini jingine ambalo hili ni kubwa na kimsingi tunaona linaenda kinyume kabisa na miongozo ya utoaji wa huduma nchini. Mtu kumtuma ndugu yake au rafiki yake au jamaa yake kwenda kumchukulia dawa hospitali. Kwamba mimi ninaumwa, nampa ndugu yangu, nenda kanichukulia dawa hospitalini. Miongozo ya tiba inataka daktari amuone mgonjwa ndiyo ampe dawa. Kwa hayo ni baadhi ya mambo matano ambayo kwa haraka tumeshayaona. Hatua zinachukuliwa ikiwemo kuendelea kutoa elimu, kama hapa tunatoa elimu kwenye hayo maeneo matano, lakini bado tunaendelea kutoa elimu kwa wanachama kuhakikisha kwamba wanazingatia hiyo miongozo. Lakini kuna hatua mahususi ambazo kama mfuko tunazichukua ili kurekebisha hizo kasoro ambazo tunaziona. Moja, kadi ambazo tumeziona zina shaka tulizozikuta vituoni au ambazo tunaendelea kuzihakiki na kuona zina shida, basi tunawataarifu wanachama wafike ofisini kwetu ili tuweze kurekebisha taarifa zao. Na niwashukuru sana wale wanachama ambao wamefika ofisini kuja kurekebisha taarifa zao na tukakaa vizuri ili kuepusha usumbufu kwa siku zijazo. Lakini kadi takriban 3589 ambazo zilikuwa na taarifa zenye mashaka, hizo tulizizuia na tumekaa nazo ofisini mpaka pale ambapo wahusika walikuja, basi tuweza kuimaliza. Kadi 1346 hizo tumekuta watu wameazimana, tumezikamata. Hii ni tofauti na zile ambazo tumezuia zina changamoto ya takwimu zake. Lakini pia kuna zile kadi ambazo zilitumika kinyume cha utaratibu, hizo tunazifanyia uchambuzi na hatua stahiki zitachukuliwa. Mathalan, mwanachama alimpa kadi mtu ambaye si mwanachama, tukagundua zimetumia shilingi say 5,000, 300,000, 200,000, basi hizo fedha lazima zirejeshwe sababu zimetumika kwa mtu ambaye si mwanachama. Tutamtaka yule mwanachama aweze kurejesha, tutamfikishia taarifa. Kwa hiyo uchambuzi unaendelea ili kubaini kiasi gani kimetumika kwa zile kadi ambazo zimetumika kinyume cha utaratibu. Nitoe rai kwa wanachama, zoezi la uhakiki ni endelevu. Pale ambapo unahitaji kuhakiki, basi karibu ofisini kwetu. Lakini mwisho tumeamua kuongeza scope ya hili zoezi. Tulianza na mikoa ambayo niliitaja, lakini sasa tunakwenda nchi nzima. Tumejipanga nchi nzima, tutakwenda kwa kituo kimoja baada ya kingine kuhakikisha kwamba mwanachama yote kabla hajapata huduma basi aweze kuhakikiwa. Tunafahamiana jinsi ambavyo binadamu tulivyo. Tukisikia leo niko hospitali hii na kwenda hospitali nyingine, mkoa huu na kwenda mkoa mwingine, niwahakikishie kupitia mifumo yetu ya kielektroniki yote tutayaona.